Monsieur le gouverneur de la province Sud Kivu, Excellence, le détachement d'honneur de la police nationale congolaise Sud Kivu est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre retour en province. Je vous invite à passer le détachement en revue. Commandant de détachement, le commissaire de police, Bombeni Mukulumanya. À vos ordres, Excellence. Excellence, revue de détachement terminée. À vos ordres.
Le vrai Muzalendo.
Muko bien? Sawa, jambo wana. Merci. Merci, merci beaucoup bamere, merci na bapeti. Jambo tena. Nawapigia asante sana. Tunatoka Kinshasa, tuliendaka mu mission kule munaka balitaka ba gouverneur yote, ba président, ba bureau ya assemblée na ba vice gouverneur kwenda kuangalia gisi ya kutengeneza mwingine kugisi tuwe tunasikilizana na maendeleo itadépendre na masikilizano, tutakuwa na gisi tutatumika mkono kwa mkono. Lakini kufika kule tulipata bahati ya kusumulia mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na yeye akasema batoto wa territoire ya Uvira, batoto wa Sud Kivu sitabasababu. Na nikubambia tena yenye tulisemaka hapa mkubwa wa nchi, na ndio message yake hii vita yenye M23 appuyé pale Rwanda bako wanatupiga inaanza kuwa nyuma, munaona binaanza punguka, ni bongo. Mkubwa wa nchi anasema bientôt tutarudia, tutaishi hapa tena normalement, tutakuwa naenda tena Bukavu, tunatumika fasi yote na Goma. Na ndio maana alisema na batumia na shi tulienda kule kubambia umu plaine ya Uvira njo grenier ya province ya Sud Kivu, njo yenye nakulisha Sud Kivu na ma pays voisin, haiko vile. Na njo maana alisema tunatuma, tulilomba vraiment bangaliki banaweza saidia mulimo, bangali banaweza saidia kutengeneza tena masociété yetu ilikuwa inatumika humu, ilitukomalisha zianze tena tumika. Haiko kope ya bien ile, haiko kope ya bien. Voilà, njo maana mimi sitabi annoncer, mimi naacha tulifanya plaidoyer na tunafurahi kuona kama ministre wetu, mtoto wetu wa huku naye Son Excellence Ministre d'État Muhindo Nzangi iko na si hapa, njo alitutembelea, ni ministre national wetu wa agriculture, naye mimi nampatia parole na mutaturumia sana, hatutakawia hapa basi ifo tunaendelea kwenda kuangalia ile mausine yetu na watoto wetu yuko kule, haiko vile. Sawa sawa sawa. Na maparti yote aksanti sana. Mimi naona UDPS, naona FDC, naona Burek, ANC, naona parti ya mkubwa hapa ye Muhindo Nzangi. Aksanti sana wandugu wapenzi, tuendelee tunaungana tu mu Union Sacrée, sawa? Basi Excellence, mimi nakuinvite na wewe ukuye hapa ukisema neno, mpigie mikono.
Uvira jambo, mbona munalala? Uvira jambo. Kwa majina mimi ni Muhindo Nzangi Butondo, na nimekuwa kwa muda mrefu waziri wa vyuo vikuu, enseignement supérieur, nikakuwa vile waziri wa développement rural. Sasa Rais Tshisekedi aliniambia nikuye nitengeneze mambo ya kulima. Mnalimaka huku? Walimaji wako wapi niwaone? Mko batu yangu hapa. Nafurahi kufika hapa Uvira sababu Uvira iko parmi ma villes zenye zina résister mu Kongo. Nafurahi kufika Uvira sababu mnajua kama tunakuwa katika vita na Uvira mumeweza kurésister mzuri, lakini nilikuja kwa mambo ya kulima. Tulikuja sababu mnajua président alinunua vitu mingi iwepo mamoulins ambayo iko pale Bwegera sababu ya kusaidia watu kufanya kilimo hapa Uvira mzuri na kupata chakula. Sasa hivyo vitu vimeikala pale muda mrefu, bado havijaanza fanya kazi. Ndio maana nilisema nikuje niangalie namna gani vitaweza kutembea tena. Unajua kama katika hii région tulikuwa vile vile Na Sucrerie du Kivu ambayo ulikuwa unaita zamani Sucrerie ya nini? Ya Kiliba, nayo imeikala muda mrefu. Wakati zilipita ilipatiliwa watu wa Tanzania waweze kuitengeneza, lakini inaonekana nao wanafanya nini? Wanafanya na uzembe kidogo. Ndio maana tunakuja ili tuone namna gani hiyo kiwanda kubwa inaweza tena kurudilia kazi yake, kusudi wale ambao walikuwa wanaishi na mambo ya sukari waweze kuendelea kupata chakula yao kupitia pale. Hivi sitasema mingi, nitawaambia tu aksanti kwa sababu munaendelea kucroire ku République Démocratique du Congo, nchi yetu. Nitawaambia aksanti sababu munaendelea kurésister kama waresista. Nitawaambia aksanti sababu munaendelea kusoutenir Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni président wetu. Nitawaambia vile vile aksanti sababu mlikubali kupokea gouvernement provincial ya Sud Kivu kupitana na matata ambao walipata Bukavu, wakakuja hapa mkawapokea vizuri. Nitawaambia vile vile, nitaprofiter kupatia pole na asante kwa askari jeshi wetu ambao wako hapa waendelea kufanya kazi ya mzuri na wenyewe mwendelea kuwapatia confiance. Nitaprofiter vile vile kuweza kuwashukuru wa policiers ambao tunakuwa nao hapa wanafanya kazi. Nitapongeza vile vile wabibi wa askari ambao wanakuwa hapa. Nitawafeliciter wote, na ya mwisho siwezi kumaliza kama siwafeliciter wazalendo. Uvira muko? Uvira muko? Nitawaambia kitu moja tu. Ya kwanza, hii mambo ya kusema tuungane tutumike fasi moya, huyu mtu mwenye anazungumza na nyie hapa ndio mwenye aliweza kuconvaincre wakubwa wa nchi kusema hao vijana mnawaita vijana ni wazalendo, wanaweza kutusaidia kufanya kazi. Lakini msikilize, mimi nawaambia kitu moja. Mie wananiita mzalendo mkuu. Mzalendo ni mtu mwenye anaitika kuacha kazi yake na kuenda kupigania nchi. Haiko vile. Mzalendo haiko commerçant wa silaha. Mzalendo haiko mjambazi. Unasikiliza? Mzalendo haiko groupe armé. Mzalendo ni mtu mwenye anasema hii saa mimi nakamata silaha nisaidie nchi yangu isifanye nini? Isianguke. Ndio maana nitawaambia wazalendo wote wenye wako pale, lazima muendelee kujicomporter na dignité yote, sababu ile jina ya mzalendo leo katika nchi mzima imekuwa symbole ya résistance. Tusionekane mambo ya kuiba, tusionekane mambo ya kupiga masasi ovyo ovyo, tusionekane mambo ya kulipisha mataxes, sababu mzalendo ni mtu mwenye iko digne. Na leo nitaweza kuambia message ya kusema République Démocratique du Congo yote iko fier na kazi yenye wazalendo wamefanya mpaka sasa hivi, lakini tuendelee kucommuniquer na kucollaborer na jeshi yetu ya Congo, sababu katika nchi lazima jeshi ndiyo ikuwe na dessus kwa mambo yote ambayo yanafanyika. Hivi nitawaambia asante sana kwa kunipokea. Nimeona chama kubwa UDPS pale wanakuja kunipokea, asante. Nimeona chama ingine kubwa AFDC wamekuja kunipokea, asante sana kwenu. Nimeona Bireke pale wamekuja kutupokea, asante sana. Nimeona UNC, hapana, siaona UNC bwana, ilikuwa kule, asante. Na chama kubwa AVRP ambayo nayo imekuja kutupokea, na nimeona ANC wako pale wamekuja kutupokea, na nyote nawaambia asante sana kwa upendo ambao mnatuonesha. Hivi tuko nafasi mingi ya kuvisiter leo kwa mambo ya ukulima, mtatuacha tuende tufanye ile kazi. Hivi bibi ya Wasolami nawaona Wasahau, asante sana.
Naenda directement Luvungi.